Wanasema tuwape maua wapendwa wetu wakiwa hai, tusisubiri kuweka juu ya makaburi yao kama ishara ya upendo ili hali hawawezi kuyanusa. Hiki ndicho ambacho ameamua kukifanya rapper mkongwe FAT JOE, ambaye alipokuwa akifanyia mahojiano kwenye kipindi kitwacho Drink Champ, yani podcast show na pia hupatikana YouTube au Revolt TV. Ni session ambayo wakutanisha mastaa mbalimbali wa muziki na hata wana michezo kuzungumzia mambo ambayo hadhira inapaswa kuyajua kutokea kwao. FAT JOE kwenye kipindi hicho aliweza kupata nafasi ya kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo mchango wa Dj Khaled kwenye game ya hip hop nchini Marekani, ambapo alisema kuwa watu wanachukulia poa kile ambacho anakifanya Dj Khaled kwa kuwa anafanya muziki kwa kuwakutanisha marappers wakubwa kwenye kazi moja, na ndio maana na hit, lakini unasahau kuwa kuna ma DJs na producers wengi tu ambao wamekuwa wakijaribu kufanya kama yeye, lakini wameshindwa kuhit. Cheki, ilikuwa ni muda sana tukuwahi kusikia Nas na Jay-Z wakija na kazi ya pamoja, na Dj Khaled ameweza kuwakutanisha, na kwangu mimi ni hit music imeweza kufanya vizuri kwenye radio na hata kwenye maduka ya kimuziki. Kwangu mimi namuona Dj Khaled kama Quincy Jones wa hip hop. Alikuwa ni maneno ya FAT JOE, msikie hapa.
I'm blessed to have Nas and J number, and I had to hit him like, come on, I just disrespectful.
Yeah.
Cryptocurrency, Scarface. Here he, here he, only king stand near me.
Well, let's be clear.
Another beat.
Let me break that down, right? Not just that particular song, because people take away the greatness from Khaled and they say, well, he just gets a bunch of big time rappers and put them on the same song. There's a million DJs and producers that try that to put the biggest thing, and those ain't a
Right.
The many artists who try it and it works.
hit record. And it's been a long time since we heard Nas and Jay-Z on what to me sounds like a smash hit.
That's a smash hit to me.
Like a smash hit that could play in the radio, it's streaming incredibly. It could this. So Khaled really is the Quincy Jones of hip hop right now.
FAT JOE kumfananisha Dj Khaled na Quincy Jones kwa Marekani imeonyesha ni kitu kikubwa sana, kwani Quincy Jones huyu alikuwa ni msanii, mtayarishaji wa muziki, mwandishi wa muziki, mwongozaji wa filamu na mwendeshaji wa vipindi vya TV, na mkali huyu wa jazz. Alikuwa msanii wa kwanza mwenye asili wa Marekani weusi kuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, na kwenye maisha yake yote ya kimuziki alikuwa nominated mara 80 kwenye tuzo hizo na kushinda mara 28. Upande wa production, huyu mzee alizitayarisha album za Michael Jackson kama Off the Wall ya mwaka 1977, Thriller album ya mwaka 1982 na album ya Bad album ya mwaka 1987. Huyu ndiye mzee aliyetayarisha wimbo We Are The World ambao uliandaliwa mahususi kwa ajili ya watu wa Ethiopia waliokuwa wamekumbwa na bara la njaa, na wimbo huu ulitengenezwa ku raise funds kwa waathirika. Upande wa filamu alikuwa ni Marekani mweusi wa pili kuwa nominated mara nyingi kwenye tuzo za Oscar, na huyu mzee pia aliwahi kudisiwa na rapper Tupac kwa kujihusisha kimapenzi na wanawake wa kizungu enzi hizo. So FAT JOE kumfananisha Dj Khaled na mzee huyu ni kitu kikubwa sana kwa makubwa ambayo ameweza kuyafanya Bwana Jones kwenye game na rekodi zake, na kwa kuangalia kile ambacho anakifanya kwa sasa Dj Khaled, ukiangalia pia hata rappers wengi na hata singers wanatamani kufanya naye kazi, na ni heshima kubwa sana kuona Dj Khaled anakupa nafasi kwenye albamu yake. Hii hapa ni SNS, Mini Gen Man.